Kwa hiyo ndani ya ndoa watu wametoka hali ya kuwa ni majeruhi. Kuna watu sasa hivi wanakwenda viuno upande hivi, kama ameanguka kwenye magari au kaanguka kwenye mkarafuu, anakwenda hivi. Si chengine, ndoa tu inompeleka hiyo. Watu wanasema jamani, babu siku hizi mbona anakwenda vile? Ana matatizo ya nyonga. Si wanaume si wanawake, tatizo la nyonga hilo limeenea. Lisiwepo kwa nini tatizo la nyonga? Na umepata ndoa lakini haikuwa ndoa. Mume analeta chakula lakini anashindwa kukupa chakula chengine. Kila kiungo kina chakula yake. Hayo macho kama utatizama haramu, mwisho wake yana balaa yake. Kwa hiyo akikosa katika hali mbalimbali, wamkuta mtu nyonga. Tunasema dawa ya nyonga na ndoa ndiyo. Wajane wanaoumwa na nyonga tunawaeleza. Tena alake nda kuzini haponi, tunamwambia hivyo hivyo, atazidi nyonga. Maana kule kenda iba, atataka leo huyu midamu nimempata leo huyu. Maana kesho kutwa anaweza kuja kuniambia hana nafasi huyu. Kwa hivyo haya, horia horia. Matokezo yake yanakuwa vipi? Balaa linaongezeka. Lakini nyumbani, kwenye ndoa yako, kwenye ndoa yangu ambayo ina utulivu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia linapatikana ponyo ndani ya ndoa kwa sababu ya matatizo madogo madogo yenye kujitokeza, hata matatizo makubwa ya kuitibu nyoyo. Ndoa inatibu nyoyo. Hawaelewi watu. Hakuna kitu kikubwa kama sehemu za siri, na sehemu za siri zinatakiwa zihifadhiwe kwa nguo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiona nguo ya mtumba ikawa ndo nguo. Hakuliona shati likawa ndo shati, na suruali ikawa ni suruali, na kanzu ikawa ni kanzu, ikawa imetosha, na mwanamke akavaa jilibabi ikawa ndo jilibabi limetosha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja kwamba siri ya ndoa, hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna.